Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba niwasalimuni nyote katika jina kuu lenye mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ametujalia tena kuona siku ya baraka ambayo iko mbele yetu, na Mungu wetu amekuwa mwema na mwaminifu sana, aliyetutunza na kutuhifadhi hai katika usiku wote uliopita na kutuamsha salama kama ilivyo sasa, na tunazo sababu za kumsikia tena ili atuongoze kwa ajili ya siku iliyoko mbele yetu na maisha mengine ambayo ni zaidi ya siku ya leo. Na mimi ambaye nazungumza nawe katika kipindi wakati huu ni Askofu Eliab Sentozi. Kipindi kinaruka kutoka kanisa la Gilgal ambalo liko Pasiansi katika jiji la Mwanza, Tanzania. Na naomba tuombe tuweze kulisikiliza neno la Mungu ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya maisha yetu tena katika siku hii ya leo. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, naomba niseme asante na nikushukuru kwa sababu umependezwa kutuamsha katika asubuhi ya leo kwa kututunza usiku kucha tukiwa na afya, tukiwa na uzima. Watu wote ambao Mungu wanatufuatilia ulimwengu wote, najua kwamba kuna jambo jema kubwa umelitenda kwa maisha yao, na mimi nataka nikubariki, nikushukuru, nikupe sifa, utukufu na heshima kwa hayo yote ambayo Mungu umetutendea, na jina lako libarikiwe. Na kukusihi Mungu ya kwamba Bwana mtakatifu udhihirike katika namna pekee sana. Niombe ya kwamba Bwana kila mmoja uguse maisha yake, kila mmoja umtoe katika hatua moja kwenda nyingine, Bwana, kwa utukufu wa jina lako Jehova, katika mamlaka kuu ya jina la Yesu. Na mimi naomba Bwana uonekane, Bwana nitumie, tumia kinywa changu Bwana kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu naomba haya nikiamini na kushukuru, amen. Ndugu ambao tunafuatana katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi, naomba nisome katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, tasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Mathayo mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba niseme somo linalosema kwamba maisha ya mtu hubadilika yeye anapobadilika. Maisha ya mtu hubadilika yeye anapobadilika. Na watu nitakaowatumia katika mafundisho haya asubuhi ya leo ni majina mawili miongoni mwa majina mengi niliyosoma katika ukoo wa Yesu Kristo. Nimesoma baadhi ya majina yaliyoorodheshwa katika ukoo wa Yesu Kristo alimozaliwa katika Israeli, kutokea kwa Ibrahimu kuelekea kwa Yesu Kristo. Inafuatilia mtu mmoja anaitwa Yuda mwana wa Yakobo mwana wa Isaka mwana wa Ibrahimu. Yuda katika vizazi vyake alizaa watoto wawili, miongoni mwa wengine alikuwa amekwisha kuwazaa kabla. Wale mnaosoma Biblia habari ya Yuda mnaifahamu jinsi ambavyo alikuwa ameshazaa watoto wawili. Yule mkubwa kaoa, mtoto akafa kabla hajazaa, mwingine akachukua yule mke akafa bila kuzaa. Yuda akamwahidi yule binti alikuwa anaitwa Tamari kwamba yeye angempa mtoto yule wa mwisho mdogo, lakini kwa kuwa alikuwa hajakuwa, kaombwa amngoje akue, afikie umri. Lakini alipofikia umri, Yuda hakuwa tayari kumwoa Tamari. Tamari akamtega, akalala na Yuda yeye mwenyewe Tamari. Alafu kutoka kwake akazaa mapacha, mmoja anaitwa Peresi na mwingine anaitwa Zera. Sasa kutoka kwa huyo Peresi ndipo Kizazi cha Yesu Kristo kinakotokea ndani ya Yuda. Katika vizazi vya Peresi kuna mtu mmoja anaitwa Salmoni. Salmoni alimwoa mtu mmoja ambaye awali alikuwa kahaba aliyekuwa anaitwa Rahabu. Wale mnaosoma katika kitabu cha Yoshua sura ya pili mnafahamu sana habari za Rahabu, zimeandikwa katika Yoshua sura ya pili, namna vile Rahabu alivyokuwa kahaba kule Yeriko na namna ambavyo aliwapokea wapelelezi wa Israeli na hao wapelelezi akawaficha, na baada ya hapo yeye na nyumba yake wakaokoka wakati Israeli walipoikamata Yeriko na kuwaua watu wote. Yeye na nyumba ya baba yake tu ndio waliosalimika pamoja na mali zao. Na waliposalimika, mtu mmoja wa Israeli alikuwa anaitwa Salmoni akaamua kumwoa huyo Rahabu ambaye awali alikuwa kahaba. Kwa mtu wa kwanza nataka kumtaja ni Rahabu aliyebadilika kutoka ukahaba mpaka kuokoka. Nasema kuokoka, lugha ya kuokoka kwa kipindi hicho ilikuwa haitumiki kwa sababu inatumika katika Yesu Kristo, lakini aliokoka kwa maana kwamba aliconvert, alibadilika kutoka kuwa kahaba kuwa mwana wa Israeli na mchaji wa Mungu wa Israeli, na akamtambua Mungu wa Israeli kama Mungu wake. Soma katika Yoshua sura ya pili, unaona anavyomtaja Mungu wa Israeli. Nasema tunajua kwamba Mungu wenu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Na akawaomba mwapie kwamba watamweka salama, akiwa na maana kwamba anataka wakati mji utakapochukuliwa na watu wote wa mji wameuawa, yeye atajiunga na kabila la Israeli au ataingia ndani ya Israeli. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza kusema kwa lugha ya sasa ni kuokoka, kuungamana na watu wa Mungu, kuungamana na Mungu yule ambaye ndiye anayeokoa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo alikuwa kahaba, shughuli yake ya siku zote iliyokuwa inamwendeshea maisha ilikuwa ni ukahaba, lakini siku moja akaamua kuacha ukahaba alipoamua kuweka imani yake kwa Mungu wa Israeli na kujiungamanisha na watu wa Mungu Israeli. Na alipomaliza kubadilika, ndipo akapata na ndoa, akaolewa. Kabla ya hapo hakuwa na mpango wa kuolewa, kwa sababu yeye alikuwa ni mfanyabiashara ya ukahaba. Ukahaba ulimwendeshea maisha, aliishi kwa ukahaba, alitunza familia yake hao wazazi wake hao kwa ukahaba. Lakini siku moja akabadilika, akawa ndio mlango wa wokovu kwa familia yao, akawa ndio mlango wa wokovu wa baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyake vyote. Akabadilika, na alipobadilika maisha pia yakabadilika, akawa sasa ni mke wa Mwisraeli mmoja Myuda, jina lake akiitwa Salmoni. Na Salmoni alipomwoa huyo Rahabu aliyekuwa kahaba hapo awali, akazaa mtoto mmoja maarufu, mtu mwenye jina kubwa katika Israeli, hasa katika Yuda, anaitwa Boazi. Boazi naye akaoa mke naye aliyebadilika pia kutoka namna moja kwenda nyingine. Huyu ni mtu wa pili nataka kumtaja, jina lake anaitwa Ruthu au Ruth. Ruthu huyu alikuwa ni Moabu kwa asili yake na kwa kuzaliwa ni Moabu, lakini wale mnaosoma habari hiyo pia katika kitabu cha Ruthu mnagundua kwamba kuna familia moja ya Israeli katika Yuda kutoka Bethlehem Yuda ilihamia Moabu baada ya kuingia kipindi nchi kuingia kipindi cha njaa, wakahamia Moabu kwa ajili ya kupata hifadhi, wapate chakula, lakini huko mkasa ukawapata, wakafa wanaume wote. Yule mtu mwenye familia alikuwa anaitwa Elimeleki akafa na watoto wake wawili wa kiume wakiwa wameoa huko Moabu. Mmoja ameoa binti anaitwa Ruthu na mwingine ameoa binti anaitwa Orpa. Hao vijana wawili Kilioni na Maloni wakafa. Walipokufa, Naomi mama yao akaamua, aliposikia kuna chakula kimepatikana tena huko Bethlehemu Yuda, Akaamua kurudi Bethlehemu Yuda. Lakini hawa mabinti wawili Orpa pamoja na Ruthu, mmoja akawa yuko tayari kudhamiria kubadilika na wa pili anataka kubadilika lakini hajabadilika. Na makundi hayo ya Naomi, sorry, ya Ruthu na Orpa tunayo siku zote, hata kwenye makanisa na kwenye jamii. Kuna watu wanataka maisha yabadilike bila wao kubadilika. Wanataka tu maisha yao yapate tu muujiza wa kubadilika bila wao wenyewe kubadilika. Wapate kibali machoni pa watu bila wao kubadilika, wapate utajiri, wafanikiwe bila wao kubadilika, wapande vyeo bila wao kubadilika, Mungu awapende anawatumie bila wao kubadilika, wamjue Mungu na Mungu ajifunue kwenye maisha yao bila wao kubadilika. Mambo mengi yaende sawa kabisa kwenye maisha yao, waende juu bila kushuka, bila wao kubadilika. Watu wa aina ya Orpa, yeye anataka mambo yaende vizuri lakini pia hawezi kuachana na watu wake wa zamani na Mungu wake wa zamani. Sicho alichofanya Ruthu. Ruthu maisha yalimbadilikia, lakini yalibadilikaje? Maisha yalibadilika alipoamua kubadilika. Sikiliza kitu anasema Ruthu. Ruthu yeye alimwambia Naomi, wakati Naomi anambembeleza yeye abaki, maana hana mtu atakaye kwenda kumwoa endapo ataambatana naye kwenda Israeli huko Bethlehemu Yuda. Yeye akasema, warusinisini kuache, kwa sababu nimeshaamua kubadilika. Kutokea sasa uendako ndiko nitakakokwenda. Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wangu, watu wako ndio watakaokuwa watu wangu. Utakapofia na mimi ndipo nitakapofia. Mungu atutendee jambo moja tu, kwamba kifo ndicho kitatutenganisha, lakini nitafia hapo utakapofia pia. Kwa hiyo nimeamua kubadilika, nimeamua kubadilisha jamii, nimeamua kubadilisha ukoo, nimeamua kubadilisha nchi, nimeamua kubadilisha Mungu, nimeamua kubadilisha ujamaa, kila kitu nimekibadilisha. Ruthu alikuwa anatazamia kupata mabadiliko ya maisha kwa yeye kwanza kubadilika. Hakuna mtu anaweza kubadilisha maisha bila yeye kubadilika. Jambo hilo halipo na wala halipo ndani ya kanuni. Wapo watu walijaribu. Mtu mmoja aliwahi kujaribu kutaka kubadilisha maisha bila kubadilika, ni Mfalme Sauli wa Israeli. Mfalme Sauli alikuwa anataka Mungu amheshimu, anataka nabii amheshimu, Mungu amheshimu, Mungu ampe nafasi kwenye kiti cha enzi, adumu na arithishe na watoto wake kiti cha enzi bila yeye mwenyewe kubadilika. Lakini kanuni za Mungu haziendi hivyo. Badala yake, kwa sababu anatafuta mabadiliko ya maisha bila mabadiliko ya yeye mwenyewe, maisha yalishindwa kubadilika. Maana ili maisha yabadilike, yalimhitaji yeye ndiye abadilike kwanza, na matokeo yake ikawa vigumu sana. Kajaribu hata kupigana vita amuue Daudi, maana ameona dalili kwamba ufalme utahama nyumbani kwake, na yeye anataka ufalme usiondoke nyumbani kwake, na hakuna namna ufalme hautaondoka nyumbani kwake kwa sababu yeye hajabadilika. Ufalme utakaa nyumbani kwake endapo yeye kwanza atabadilika, lakini hakubali kubadilika. Kwa akaamua tumie nguvu zake mwenyewe auwe watu wanaohisi wanaweza ufalme ukaenda kwao, lakini nayo ikamshinda. Siku moja akamtuma kuua Amaleki, akaenda kaua, kakosea maelekezo, kaleta mateka ambayo hajatuma kuleta, kaleta nyara ambazo Mungu hajamtuma kuzileta. Nabii akaenda kumkemea. Nabii alipomkemea yeye akamwambia nabii, hebu niheshimu mbele za watu, mbona kama unanivunjia heshima mbele za watu wangu? Wakati wa nabii anamwambia ufalme ndio umeshaondoka kwa sababu hukulitii neno la Bwana, Bwana amekukataa kwa mfalme. Nabii anaondoka, anamwambia hapana, naomba niheshimu mbele za watu. Utaheshimiwaje wewe hubadiliki? Heshima inakuja kwa mtu anayebadilika kwanza. Kuna watu wanapambana wapate heshima, lakini wao wenyewe hawajajiheshimu. Sasa nani ataheshimu mtu ambaye hajiheshimu? Nani ataheshimu maisha ya mtu asiyejiheshimu? Nani ataheshimu ndoa ya mtu asiyoiheshimu yeye mwenyewe? Nani ataheshimu kazi ya mtu ambaye yeye mwenyewe haiheshimu? Nani ataheshimu huduma ya mtu ambayo yeye mwenyewe haiheshimu? Nani ataheshimu cheo cha mtu ambacho yeye mwenyewe hakiheshimu? Nani ataheshimu familia ya mtu ambayo yeye mwenyewe haiheshimu? Nani ataheshimu umri wa mtu wakati yeye mwenyewe ni mtu mzima lakini haheshimu utu uzima wake? Nani ataheshimu? Hakuna mtu ataheshimu kitu ambacho wewe mwenyewe hukukiheshimu. Kwa hiyo lazima mtu apate mabadiliko yanayozaliwa na yeye mwenyewe kubadilika. Maisha yabadilike kwa sababu yeye kabadilika. Kuna mtu mwingine alijaribu kutafuta kubadilika, kubadilisha maisha bila yeye mwenyewe kubadilika. Alikuja kwa Yesu tena mbio mbio kabisa, speed, anakuja kwa Yesu mbio, anamwambia Yesu, nafanyaje nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia kinachotakiwa ni hiki. Wewe unajua amri? Akasema hizo nazijua sana kutokea utoto. Okay. Kingine kinahitaji wewe sasa ubadilike. Hebu acha ubinafsi, uamue sasa kuwa mtoaji. Tena acha kiburi cha utajiri na kujiweka kwenye tabaka fulani. Hebu changamana na maskini hata kama wewe ni tajiri. Yule bwana alikuwa tajiri. Hebu amua kuthamini hata maskini hata kama ni wewe ni tajiri. Amua kuona hata maskini pia wana thamani. Chukua hivyo ulivyo navyo ukauze, halafu uende ukatoe sadaka kwa maskini. Da, yule bwana anataka maisha yabadilike yeye mwenyewe bila kubadilika. Anataka aingie mbinguni na maisha ambayo hayajabadilika. Ni mbinafsi ila aende mbinguni. Ni mchoyo ila anataka aende mbinguni. Ni mbaguzi, hataki yeye maskini ni tabaka lingine na yeye ni tabaka lingine. Ni mbaguzi ila anataka aende mbinguni. Hivyo hivyo na ubaguzi wake aende mbinguni. Hivyo hivyo na kiburi chake aende mbinguni. Hivyo hivyo na ubinafsi wake aende mbinguni. Hivyo hivyo na uchoyo wake aende mbinguni. Yeye anataka aende mbinguni tu, maisha ya uzima wa milele ayapate, ila yeye asibadilike. Yesu akamwambia haiwezekani, usipouza vyote ukanifuata huwezi, huu ufalme haupati. Anaposikia hii inaendana na kuuza vyote na halafu kuchangamana na maskini na kupewa na vitu maskini na kadhalika, akasema hii ufalme wa mbinguni ni mgumu. Akaondoka tena amekunja uso, maandiko anasema hivyo, akakunja uso kabisa, amechukia. Kukunja uso tafsiri yake ni kukasirika, ni kuchukia. Yaani unamtaka Yesu umfuate, lakini neno lake linakukasirisha. Kuna watu wa hivyo. Kuna mafundisho ya neno la Mungu na matakwa ya neno la Mungu yakitajwa juu yake tu anakasirika. Akielekezwa hiki kinakupasa, hiki kinakupasa, hiki kinakupasa, anakasirika. Ila anataka kuwa mfuasi wa Yesu wakati neno lake lenyewe tu linamuudhi. Yale Yesu anaongea, yale Yesu anamtaka yanamuudhi, lakini Yesu anamtaka. Wende, huyu jamaa anataka kufuata Yesu, anataka kupata uzima milele, ila Yesu azungumze yale anayoyataka tu, yale ya kwake Yesu yeye asiyoyataka asiyaseme, maana yanamuudhi. Sasa hawezi kubadilika bila yeye mwenyewe. Maisha hayawezi kubadilika bila yeye mwenyewe kubadilika. Tofauti na Zakayo. Zakayo alikuwa tayari kubadilika na maisha yalibadilika, na Yesu akasema leo hii wokovu umeingia katika nyumba hii, kwa sababu huyu ndugu naye ni mwana wa Ibrahimu. Lakini kilichotangulia, Zakayo alitangaza mabadiliko ya maisha yake. Akamwambia Bwana, nimebadilika. Kuanzia sasa niliwaibia na warudishia nilivyoiba, tena nawarudishia na faida zao, kwa sababu nimekaa navyo muda mrefu, mara nne na nusu nauza nawapa maskini. Nimebadilika, mimi sio yule Zakayo tena mwizi, wala mdhulumaji, wala mwongo, wala mtu anaiba kwa hila. Sitaiba tena kwa hila, ila narudisha, najishtaki hata kwa walio niliowaibia bila wao wenyewe kugundua kwamba nimewaibia, hao nawarudishia. Yesu akasema, Zakayo, umebadilika. Kwa hiyo akamwambia wokovu umeingia nyumbani kwako, kwa sababu wewe pia ni mwana wa Ibrahimu.
Sasa Ruthu akabadilika. Alipobadilika, ona akafanywa kuwa mtu aliyezaa ukoo wa Yesu, akaolewa na Boaz ambaye mama yake naye ni kahaba aliyebadilika. Mama yake na Boazi anaitwa Rahabu, ni kahaba aliyebadilika. Yesu akampa heshima ya kuwa mama wa ukoo wa Yesu, kahaba aliyebadilika. Kwa maisha yanabadilika mtu anapobadilika, na mtu akitaka kubadilisha maisha bila yeye mwenyewe kubadilika, jambo hilo haliwi na halitakaa liwe. Hakuna mtu atabadilisha maisha bila yeye kubadilika. Kwa hiyo nataka wote mnaonifuatia katika program, kila mmoja aanze kuyacheki maisha yake, maeneo yanayohitaji kubadilika, kubali yabadilike, ndipo utakapoona kila kitu kinachozunguka maisha yako kinabadilika. Lakini usipokubali maeneo ya maisha yako mengine unayapenda kabisa, na usingekuwa tayari mtu ayasemee wala yasibadilike, na kuhakikishia, usipokubali yabadilike, hakuna kingine kitabadilika kwenye maisha yako mpaka hayo maeneo yanayohitaji kubadilika yabadilike. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema asubuhi ya leo, na hili neno lifanyike baraka na msaada kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, naomba nikushukuru na kusema asante kwa sababu umenipa neema kusema ujumbe wa neno lako kwa watu wako wanaofuatilia program, na mimi naomba katika jina la Yesu hili neno liwe na maana kwenye maisha ya kila aliyesikia na kulipokea, likapate kumpa mabadiliko mapya maisha yanayotokana na namna ambavyo neno hili litamzalia mabadiliko ya ndani mwake yeye mwenyewe. Baba, nasema asante, naomba baraka yako iwe nasi kwa siku hii ya leo tena, kutana haja na mahitaji yetu wote katika jina la Yesu, amen.